Jago TV.
Rafiki yangu Mwijaku jana amefanya kitu kikubwa sana. Kwanza nampongeza kwa kile ambacho amekifanya. Kabla sijaelezea mengine, lakini kwanza nampongeza kwa kuweza kusimamisha nchi. Nchi imesimama, amezindua nyumba, amefanya yote aliyoyafanya. Kwanza hongera kwa ile. Cha pili, nimefurahishwa na namna ambavyo amewakomesha. Kulikuwa na watu wana midomo mingi pa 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 pa, wanazungumzia nyumba ambazo ni za chini. Kwa kwanza Peter Msechu amekuwa akitutesa na nyumba yake ya chini. Tulikuwa tunamwambia hii nyumba uliojenga sisi tutaitumia kuweka vifaa vya ufundi wakati tunajenga magorofa yetu. Umeelewa vizuri? Nadhani anaanza kuona magorofa na nataka nikuambie kitu kimoja. Gorofa ni gorofa tu. Japo kweli gorofa la Mwijaku ni lembamba sana, kuna sehemu kwenye corridor lazima upite umenanili unajibana hivi. Yaani nisiai kuona ile kwa mara ya kwanza nimeshuhudia gorofa modo. Ile ni modo. Umeelewa vizuri? Leo nimeshuhudia hii ya Mwijaku ni modo ambayo sijawahi kuiona. Au bana, na juu kule nataka nimwambie Mwijaku, ile sio swimming pool, kile ni kisima. Kajenga kisima anasema ni swimming pool. Nadhani wote mnajua swimming pool jinsi inavyokuwa, uwaga inakuwa unaanza na level ya level fupi na kila unavyozidi kwenda unazidi kuingia kwenye deep, au sio bana? Lakini ile imekaa hivi ni kama kisima ambacho kiuhalisia uwaga tunatumia kupondea chokaa na nini kwa ajili ya kuweza kusikimia kwenye nyumba zetu. So kiuhalisia pale hakuna nyumba. Na kingine anaongea sana, kwa nini hamumuulizi kuhusu hati ya nyumba? Kwa nini hamuulizi? Yaani waandishi wa habari mmerundikana pale, mmepewa posho, badala muulize maswali bana, sasa kweli tumeona nyumba na kila kitu, hati iko wapi? Hati inasoma jina la nani? Umeelewa vizuri? Tunampongeza hata kama ni mkopo ni nini, atalipa kidogo kidogo, wala hiyo haina shida yoyote. Na hati haina jina lake. Muulizeni yale magari, zile kadi zipo zote zimewekwa bondimani, maana wote waenda kuweka hapo kununua simenti na matofali na kila kitu. So kuna siku marejesho ya Kigoma nadhani mtashuhudia benki inachukua nyumba zake. So that is, na mimi sitaki kuonekana kama namuonea wivu na kila kitu. Kwanza nampongeza kwa sababu kwenye upande wa machawa ameonyesha chawa ambao experience ya juu, na yeye ananijua mimi kwamba ni nini kinachokuja mbele yake. Mwezi wa 9 nitawaita mje mshuhudie nyumba ya mtu ambaye ana akili timamu, sio ile gorofa modo, umeelewa, gorofa nyembamba. Yeye mwenyewe bafu, mimi kuna muda nilimuuliza hili ni bafu la mtu ambaye amejenga gorofa au ni bafu la kwenye treni? Maana yake yani bafu kajibana na yeye unajua Mwijaku yeye mwenyewe ana hipsi kubwa. Utaendaje kuoga huko? Utapitaje? Na ukimpeleka kama meneja wangu wa Alban Mega Store hapa ambaye Mungu amemjalia mashallah, haenei mle. Umeelewa bana? So all in all tunasema congratulations, lakini nyumba sio ya kwake.
Nyumba sio
Ya kwake. Nyie nendeni mwambieni awaoneshe hati ya nyumba.
Baba Levo, hapo hapo kwenye nyumba sio ya kwake, unatuaminisha vipi kwamba nyumba sio ya kwake?
Mwambieni awaoneshe, mwambieni awaoneshe hati ya nyumba.
Kama ni mmiliki halali.
Hati ndio inakuonesha umiliki ulionao, kama imali ni ya kwako au sio ya kwako. Aoneshe hati ya nyumba. Cha pili, ile nyumba naijua bei yake yote tangu anaanza kutengeneza, kutafuta mirunda na kila kitu, anaenda kukopa hela na vitu vingine na anasaidiana na mke wake. Zaidi mke wake ndo kaingia front zaidi kwenye namna ambavyo kwenye kutafuta mikopo mbalimbali kuweza kufanya lile lifanikiwe. Ile nyumba total price ndo gorofa la bei rahisi kuliko gorofa lolote Dar es Salaam. Umeelewa vizuri? Price yake total ile gorofa ni milioni 123. Sasa ameenda kusema bilioni 1.3. Kila ukimwambia hem tuchambulie hiyo B.3 ni kwenye nini, hawezi kusema. Lakini congratulations, umewakomesha, umemkomesha Peter Msechu na umemkomesha Aristote ambaye kiuhalisia ni kama anafuga panya. Maana yake ameenda kujenga kachumba na sebule huku mbele, kaacha liwazi likubwa ni kama sehemu kama nani nyumba ya sungura. So hawa wote wenye nyumba za chini tutawakomesha. Tajiri anajenga nyumba ya juu, anakaa juu, akitaka kujisaidia anajisaidia juu, anawashusheni chini huko manya au so bana. So congratulations Mwemba Mwijaku, na tukutane mimi na Mwijaku kwenye kuhamasisha timu ya taifa ya Tanzania, Watanzania waweze kuichangia. Kama kuna mtu ana swali lingine hapo aulize.
Baba Levo, Na nataka niongezee kitu hapo.
Naam.
Naam.
Wewe ndio ambao umetuambia ile nyumba ambayo ametuonyesha sio ya kwake kwa sababu hajatuonyesha hati miliki. Lakini wewe pia ni mmoja kati ya watu ambao unampa pongezi.
Yeah.
Kwa wale ambao
Sasa mtu akikopa si atalipa yeye. Unajua shida ni kwamba akikopa yeye na mke wake, hayo madeni yatawaandama wao wenyewe.